Mtazamaji, nitakurejesha kwa taarifa ya awali ambayo tumeipa kipaumbele niliyokuahidi. Shughuli ya usajili wa wapiga kura imeanza rasmi hii leo, huku tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ikilenga kuwasajili watu milioni 6 katika zoezi hilo la mwezi mzima. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alizindua shughuli hiyo mjini Nakuru, na watu walio na vitambulisho vya taifa au pasipoti watasajiliwa. Ibrahim Karanja anaarifu.
IEBC iko mtaani, jiandikishe sasa kama mpiga kura.
Zoezi la usajili wa wapiga kura limeanza rasmi.
Monday to Monday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Kila siku kuanzia leo mpaka 2nd of November.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikizindua zoezi hilo la kitaifa katika hafla iliyojaa mbwembwe mjini Nakuru. Jumla ya watu milioni 6 wanatazamiwa kujiandikisha upya, idadi hiyo ikihusisha watu milioni 4.5 waliopata vitambulisho kwa mara ya kwanza kati ya mwaka 2017 na 2021.
Those wishing to transfer their registration details can visit our IEBC constituency office only.
Tume hiyo pia itakuwa na vituo vya usajili vipatao 27,241 katika wodi zote 1450 kote nchini. Kila wadi itakuwa na angalau vipakatalishi vitatu vya usajili, huku usajili ukiendelezwa sambamba katika vituo 52 vya Huduma Center.
Out of the 4,820 BVR kits dedicated for registration of eligible voters, 4,350 will be for county assembly wards, 290 for constituencies, 52 for Huduma centers, and 128 allocated to counties that are vast to cater for long distances.
Jumla ya watu 11,067 watahusishwa katika shughuli nzima. Hata hivyo, usajili hautafanyika kwa sasa katika wodi za Kiagu huko Meru, Nguu Masumba huko Makueni na wodi ya Maho huko Taita Taveta kutokana na chaguzi ndogo zinazotarajiwa kufanywa katika wodi hizo. Kulingana na takwimu kutoka kwa usajili kama huu wa Januari mwaka 2017, IEBC ilisajili watu milioni 3.8 ikilinganishwa na lengo lao wakati huo la watu milioni 6. Kaunti zilizoongoza katika usajili wakati huo zikiwa ni Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru na Mombasa. Swala la ukosefu wa vitambulisho kwa baadhi ya jamii haswa zinazotoka mipakani ni tatizo.
Na hii registration hatutafaidika nayo kama hatutaweza kupata ile ID. So mimi nilikuwa naomba because hii mwezi mzima ni mambo na registration, hawa watu ya ID nayo serikali wasukume iweze kurelease ID za haraka haraka ili vijana wetu waweze kukata kura ili waweze kuparticipate in 2022 election. Otherwise it will be meaning haitakuwa na maana kwa sababu hatakuwa na ID.
Swala la hela finyu kwa IEBC pia lilijitokeza. Tume hiyo ilipewa shilingi bilioni 26 pekee dhidi ya shilingi bilioni 40 walizohitaji kuandaa uchaguzi.
So I think Parliament and the Budget Committee in particular must do much more to ensure that IEBC is adequately funded and that we can be able to look into the next election without any fear.
Viongozi wa siasa nao wamewarai watu kujiandikisha. Usajili huu wa wapiga kura utaendelea kwa mwezi mmoja na utakamilika tarehe 2 Novemba mwaka huu. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi mno, tarejea na taarifa mkiwemo ziara ya Raila Odinga kaskazini mashariki mwa Kenya. Usiende mbali.